Natoka.
Sawa, lakini usisahau leo birthday ya Catherine.
Yaani nilikuwa nimekwisha sahau kabisa. Yuko wapi?
Catherine. Kathe.
Mama.
Njoo mami.
Oh. Ah, haya. Ujambo mama?
Jambo, shikamoo dadi.
Marahaba. Leo ni siku ya birthday yako. Nikuletea zawadi gani?
Ka chocolate na midoli.
Midoli na chocolate.
Mpaka meno yote hivi.
Nitakuletea mama.
Aya.
Ah, nenda kacheze eh? Sasa ubaki salama.
Sawa. Kazi njema.
Asante.
Halo dada, dada. Nipe pesa yangu niondoke.
Shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Afande, naomba mnisaidie jamani, nimechanganyikiwa kabisa na siamini afande.
We dada, uelewi kama hapa kituo cha polisi? Uwe na adabu. Ala?
Hapana afande, nina uchungu afande, naomba mnisaidie.
Una tatizo gani?
Afande, nimeibiwa gari yangu afande. Naomba mnisaidie afande.
Eneo gani?
Vipi, mbona kuna kelele?
Kaibiwa gari hivi.
Ni aina gani ya gari na umeibiwa maeneo gani?
Toyota Baruni limeibiwa katika maegesho ya jengo la Umoja. Na ndani kulikuwa kuna pesa.
Chukua maelezo yake. Kisha faili mkabidhi OG.
Ndio afande.
Karibuni sana watoto wazuri. Leo ndiyo siku ya kuzaliwa upya rafiki yenu Catherine. Na sasa wote kwa pamoja tusimame na tuimbe mwimbo wa Happy Birthday. Haya, tunaanza 1, 2, 3. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Catherine. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday. What? Saa ngapi? Okay basi, nakuja sasa hivi.
Darling, vipi unakwenda wapi?
Kuna tukio limetokea klabu ya usiku.
So,
Wacha niende narudi sasa hivi.
jamani mume wangu. Leo siku ya birthday ya mtoto wetu Catherine. Isitoshe leo ni siku yako ya mapumziko sweetie jamani. Huwezi kumalizia sherehe ya huyu mtoto afu ndio ukaenda. Au hamna watu wengine wa kushughulikia hili tukio mpaka wewe tu.
Wacha niende. Narudi sasa hivi.
Jamani, mume wangu. Hivi kwa nini upendi kunisikiliza mimi mkeo? Eh? Kazi zingine hizi bwana za kitumwa.
Susan, mimi ni askari. Nimekula kiapo kulitumikia taifa wakati wowote, muda wowote, bila kujali mtu au watu wa kuwasaidia. Kumbuka, uhusiano wetu ulikuja mara baada ya kukusaidia. Ndio maana leo unaniita mume nami nakuita mke. Na Mungu ametujalia tumepata mtoto.
Naomba nikukabidhi maisha yangu mikononi mwako. Nakupenda J+.
Usijali dia. Naomba niruhusu niende. Sitachelewa. Sasa hivi
Sasa ndo birthday gani jamani? Nyinyi mmeniandaa birthday sijui ikoje hapa.
Na wewe nini mami, acha kukasirika, leo siku yako ya furaha. Umesikia sweetie? Dadi anatoka eh?
Unaenda wapi daddy?
vinywaji vimeisha. Wacha nikaongezee, narudi sasa hivi. Sawa eh? Sawa dia. Haya, bye.
Take care.
Imekuwaje?
Afande, tumefika dakika 3 baada ya tukio hili kutokea. Mtu asiyejulikana alivamia klabu na kupola pesa pamoja na mali walizokuwa nazo.
Walikuwa majambazi wangapi?
Kutokana na maelezo afande tuliyopata, alikuwa ni jambazi mmoja tu.
What? Malizia taratibu zote.
Samahani mkuu. Inspector J Plus anataka kukuona.
Sawa, mwambie aingie.
Sawa mkuu.
Jambo afande.
Jambo.
Habari za saizi?
Safi, habari za kazi?
Salama.
Karibu keti.
Ah, asante sana.
Vipi? Mbona kwetu leo kuna usalama?
Amani imeanza kutoweka hapa mjini. Matukio ya uhalifu na ujambazi yamezidi. Sasa nahitaji unisaidie kitu kimoja mkuu. Nataka unipe orodha ya wafungwa waliomaliza adhabu zao na kuachiwa huru katika kipindi hiki cha mwezi mmoja.
Sijali Inspector. Kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita mpaka kufikia juzi, tumewachia huru wafungwa wawili tu ambao wamemaliza kutumikia kifungo chao kwa mujibu wa sheria. Kuna Makata, huyu aliachiwa mwezi wa 7. Halafu kuna JJ, yeye ameachiwa mwezi wa 10. Kuna mwingine ambaye ametoroka juzi, yeye anaitwa Seba.
Msikimbie, msikimbie, msikimbie. Msikimbie, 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 msikimbie. Acha. Acha. Yaani mjinga tu, au sio bwana? Yaani mwanangu mimi nashangaa.
Uhalifu, ujambazi na dawa za kulevya ni matukio yaliyoibuka kwa kasi kwa kipindi hiki kifupi baada ya nchi kuwa huru kwa muda mrefu. Hivyo basi yatupaswa tujiulize, nini chanzo? Nani msababishaji? Kikundi au watu? Na tukiwa kama askari ambao tumepewa jukumu na serikali, tuhakikishe tunafuatilia na kujua nini chanzo na kuweza kudhibiti hiyo hali. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa na staff mwenzetu mwenye cheo kama cha kwangu, anaitwa Seba. Nadhani baadhi yenu mtakuwa mna kumbukumbu za mtu huyu. Alikiuka maadili ya kazi zetu kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na ujambazi, na hatimaye aliachishwa kazi na kuhukumiwa gerezani. Sasa kwa taarifa nilizozipata ni kwamba mtu huyu ametoroka gerezani hivi juzi. Na nahisi bado anaendelea na vitendo viovu. Sasa basi, inabidi tuwe na ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya kuhakikisha tunapambana na mtu, watu au kikundi chochote kitakachojaribu kuvuruga amani nchini kwetu. Sawa?
Sawa afande.
Tuko pamoja?
Ndio afande.
Tunaweza kuendelea na majukumu yetu ya kazi. Asante.
Wafala! Umefuata nini maskani kwetu?
Nyundo mkuu, tumalize kwanza masuala mengine baadaye.
Ah!
Msikimbie, tafadhali msikimbie.
Samahani brother. Tusamehe tukamate.
Hapana. Sikuja kwa nia ya kuwakamata. Ulinifurahisha sana jinsi ulivyowatoka raia wenye hasira kali, na ndio maana nikakutafuta. Nadhani wewe ni mkuu hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unaitwa nani?
Kishoka.
Naitwa Seba. Juzi juzi tu nimetoroka gerezani na sasa niko raiani nikiwa na nguvu mpya, kasi mpya, na nyinyi wote kuanzia sasa mtakuwa pamoja na mimi. Sawa?
Sawa mkuu.
I'm studying in Hekima Primary School. I'm like to be a lawyer. If God bless me, I can.
Hello, mtoto wangu mzuri.
Kama baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
He? Hebu niambie.
Baba, unakalia watoto.
Oh, sorry. Mmefundishwa nini shuleni?
Tumefundishwa hesabu na kuimba.
Hesabu na kuimba.
Ndio.
Umefanya vizuri lakini.
Ndio, nimefaulu kabisa. Mwalimu kaniambia very good, very good.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Okay, endelea.
Aya.
Hello darling. Habari za kazi?
Nzuri.
Nipe.
Habari za hapa?
Salama tu, karibu.
Kuna habari gani mpya?
Hamna mpya yoyote. Sijui uko kazini.
Mimi niko njema tu.
Ah.
Niko ndani.
Haya. Dia, lakini usisahau.
Nini?
Darling, si kile kitu nilikwambia asubuhi, yaani umesahau.
Ah, okay. Nawe. Inabidi tuachie vijana. Sasa wewe bado unang'ang'ania tu dia.
Jamani darling, siku moja moja sio mbaya tukikumbushia, eh? Naomba kwa leo tu sweetie, eh? Kwa leo tu, sio mbaya siku moja moja kukumbushia. Mimi naomba kwa leo tu mpenzi. Yaani leo tu.
Okay. Ombi lako limekubali.
Nimekubaliwa. Aya, asante darling. Asante. Aya, nimefurahi.
Niko ndani.
Okay.
Shoka.
Ndio.
Shuka uwafuatilie, ujue wanapoishi. Alafu uje uniambie.
Sawa mkuu.
Jambo Inspector.
Jambo.
Ile faili ile hapa.
Asante.
Inspector, nahisi kama hujisikii vizuri.
Ni kweli kichwa kinaniuma sana.
Umeshakunywa dawa?
Hapana. Nenda kanunulie headaches. Okay, asante. Eva,
Inspector.
naomba unizimie kompyuta na unihifadhie mafaili.
Sawa Inspector.
Narudi nyumbani kupumzika. Sawa?
Sawa. Unaonaje nikusindikize Inspector? Maana naona hali yako sio nzuri.
Usijali, nitafika tu, sawa?
Sawa Inspector.
Uncle Dongo.
Watu wanagonga.
Ya nini?
Mimi ndiyo niliyokuwa nastahili kuwa mumeo.
Nipatie maji.
Vunja!
Unajisikiaje kwani kichwa kiumi?
Mama,
Pole, kunywa soda mwanangu.
tumbo inauma.
Tumbo linauma. Pole mwanangu. Twende ukapumzike ndani.
Mpendwa mume wangu J+, samahani kwa uamuzi wa kujiua mimi na mwanangu Catherine. Najua utajiuliza maswali mengi juu ya uamuzi huu, lakini jibu ni kuwa nimeamua kufanya hivi kutokana na fedheha niliyoipata ya kuingiliwa kimwili bila ridhaa yangu na mtu ambaye sio chaguo langu. Nimehisi kuwa thamani ya utu wangu kama mwanamke imetoweka na nisingeishi kwa amani kwa kipindi chote cha ndoa yetu mimi na wewe mume wangu. Nisamehe mume wangu J+ pamoja na jamii yote iliyonizunguka. Naomba uamini kilichotokea na pole kwa kukuweka katika wakati mgumu. Nimeamini kikulacho kinguoni mwako, na aliyenifanyia kitendo hichi si mwingine ni rafiki yako Seba.
Inspekta, umekumbwa na jambo gani?
Kwa niaba ya jeshi la polisi na serikali kwa ujumla, nachukua fursa hii kukupa pole sana Inspector J Plus kutokana na kitendo ambacho kimefanyika nyumbani kwako cha kufiwa na mke wako pamoja na mtoto. Pole sana. Kitendo hiki ni kibaya sana na imani kitakuchukua muda mrefu sana kukuondoa katika nafsi yako. Lakini tunakuomba uwe mvumilivu na ukubali kilichotokea. Iwapo nyumbani kwa inspekta wa jeshi la polisi kunafanyika kitendo kama hicho, raia atafanyiwa nini? Kwa hiyo natoa agizo, kuanzia sasa Seba atafute mahala popote, au amejificha polini, shimoni, au hata kama ni nje ya nchi, mkamata akiwa hai au amekufa. Na upelelezi huu na kuachia J Plus, ushirikiana na askari wenzako, muufanye kwa umakini wa hali ya juu. Tuko pamoja? Sasa tawanyikeni mwende kwenye kazi.
Danganya, niliamini sisi hatutowachana, kumbe nili.
Tangazo. Serikali inaomba wananchi wote washirikiane na jeshi la polisi kumfichua jambazi Seba popote alipo. Seba anatafutwa kwa tuhuma za kuvamia nyumbani kwa inspekta wa polisi J Plus na kufanya uharibifu wa mali na vitu vya thamani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Seba na wenzake walimuua mlinzi wa nyumba hiyo kisha kumwingilia kimwili mke wa Inspekta J Plus na kutoweka. Kwa fedheha iliyompata mke huyo, aliamua kumuua mtoto wake wa kike kwa sumu, kisha na yeye mwenyewe kujiua kwa kujichoma na kisu. Zawadi nono itatolewa kwa yoyote atafanikisha kukamatwa kwa jambazi hilo. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu nambari 112 au toa taarifa katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu yako.
Aha. Kumbe ni wewe unayetafutwa.
Funga domo lako.
Nifunge domo langu nini? Nipe milioni 1, la sivyo napiga simu polisi sasa hivi.
Habari?
Karibuni wazee.
Asante. Wewe ndio mhusika?
Ya, ni mimi.
Yuko namba ngapi?
Chumba namba 21 ghorofa ya 4. Sharifa aongoze.
Ndio hapa? Okay, gonga. Sogea. Tunavunja.
Sawa.
Okay. Piga picha hiyo maiti.
Sawa.
Na taratibu nyingine mfanye. Sawa?
Sawa.
Eva. Nipatie kitabu cha wageni.
Hiki hapa.
Hiki chumba ni nani aliyeandikisha?
Yeye ndiye aliyelipa. Lakini kutokana na kuwa alikuwa amelewa sana, alimruhusu yule binti aweze kuandika kwenye kitabu badala yake.
Okay. Naondoka na hiki kitabu. Endapo kama nitakuhitaji, nitaomba ushirikiano wako. Sawa?
Hamna tabu mheshimiwa.
Eva.
Inspector.
Malizia taratibu zilizobaki. Tuonane baadaye ofisini. Sawa?
Sawa Inspector.
Okay.
Shoka.
Vipi mkuu?
Mambo yameshaharibika vijana wangu. Natafutwa kila pembe ya Tanzania.
Sasa mkuu tutafanyaje?
Natoroka hapa mjini. Nyinyi muwe makini katika dili zenu. Na nisingependa mtu akikamatwa anitaje wapi nilipo. Na nikibaini hili, vichwa vyenu vitakuwa halali yangu. Sasa hivi Ni unyama unyama tu. Tutaonana.
Sawa mkuu.
Mwana, kwanza unajua nakudai. Kwa umesema
Mwanangu wewe usimendi vitu vidogo.
haina noma, lakini mwana
Mia kitu gani mwanangu? Ah.
Shilingi 100 utakumind sasa atakutoa shilingi 100.
sasa shilingi 100 ni simaindi mshikaji wangu, si ndio biashara zenyewe nafikiri.
Tulia, si bado tunavuta kwanza naturushia wewe, pusha mbona tutemea usho wewe.
Atoe sasa mambo.
Poa shwari.
Ni mie hela yako nitakupa bwana, usinizingue.
Ananihusu nini kitu gani? Nigee basi sasa.
Na mimi sikupi kitu chochote basi.
Alafu wewe kwamba mwana mimi nitakuzingua jinga wewe hapo.
Wote mzingua nani? Mimi hapo mimi siogopi.
Mwana nataka kufanya nini? Oya.
Shamba mimi nitakurudisha kwenu Zanzibar mshamba. Wewe mshamba. Mwana mimi nitamzingua huyu. Usinishike basi. Chama habari zenu.
Wede vipi? Mbona natusha simu?
Yaani mimi ndo umenirusha steam kabisa. Kadiri unalipe.
Mimi ni afisa wa polisi. Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi.
Afisa Bongo.
Mimi ni afisa wa polisi. Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi. Hivi we dem, nacha kumstarehesha basha yako nyumbani utakutetea zako za kimalaya hapa. Chukua time.
Oya kamanda, labda nataka kitu mpya tambaye. Sister, hiki kijiwe fresh, wewe kama unataka sema tu organize na sisi hapa unapata kitu yani, au sio?
Kitu wapi mshamba tu, chukua time nimekwambia. Bwana ngoja nimpe kitu mwana.
Mwanangu China, mbona ulienda mwanangu China umekaa mwana.
Sio sisi wazee. Brother basi brother. Brother taratibu.
Nahitaji kuongea na yule jamaa. Nenda mfuate haraka.
Sawa boss.
Hivi yule jamaa ni askari?
Hapana bosi.
Ila
yule kijana alikuwa anafukuzwa, alikuwa ni kibaka. Alimuibia kile kipochi.
Kama ingelikuwa na askari angeondoka naye, lakini hakufanya hivyo.
Anaonekana ni mgeni hapa Mererani.
Ndiyo bosi.
Nilimwona Mr. Joel akimpakiza kwenye gari yake na kuondoka naye.
Mr. Joel?
Ndiyo bosi.
Naitwa Mr. Joel.
Naitwa Mr. Nyika.
Wewe ni askari? Okay. Nimefurahishwa sana na uwezo ulioonyesha. Na naamini uko fiti zaidi ya vile. Na hakuna kidume wote anaweza kukubabaisha. Nahitaji kuwa na wewe katika shughuli zangu. Okay?
Hamna tabu.
Nafurahi kusikia hivyo. Karibu kinywaji.
Oya.
Eba.
Inspector.
Nahitaji tuwe pamoja wakati tunamhoji huyu ujambazi. Anaweza kutuwezesha kumpata Seba. Sawa?
Sawa Inspector.
Wewe na Seba mmemuua mke wangu na mtoto wangu. Sikuhitaji wewe. Ninayemhitaji ni Seba. Tafadhali naomba uniambie Seba yuko wapi?
Sema Seba yuko wapi? Tutakuachia huru endapo utatusaidia kupatikana kwa Seba. Tafadhali tuambie Seba alipo. Jibu swali, Seba yuko wapi?
Kukaa kwako kimya hakusaidii chochote. Tuna kila sababu ya kukubana utuambie Seba alipo. Tafadhali jiepushe na matatizo yasiyokuwa ya lazima.
Kuna kisha?
Subiri! Usiniue! Nasema.
Unakumbuka swali?
Ndio.
Sema Seba yuko wapi?
Yuko Mererani Arusha. Arusha.
Mpaka sasa mshindi ni Mr. Nyika. Hivyo basi pesa yote inakwenda kwa tajiri Joel.
Kuna mpinzani mwingine?
Merelani ni kitongoji kinachoongoza kwa uhalifu hapa nchini. Hii inatokana na serikali kuchelewa kupeleka jeshi la polisi. Ndiyo maana wahalifu wengi wanakimbilia kule. Sasa upo umuhimu wa kufanya operation kabambe na kuhakikisha Seba anapatikana na kile kitongoji kibakie kuwa na amani toka sasa.
Ni kweli mkuu, lakini inabidi tupange mikakati kabambe ya kuvamia kule, kwani watu wengi wanamiliki silaha kiholela na hata majeshi pia wanayo. Pia hawapendi hata kuona askari polisi wanafikia maeneo yao.
Hilo linajulikana. J Plus, itabidi wewe uendelee kuongoza zoezi hili na hakikisha unatumia maarifa yako yote ili tufanikiwe.
Samahani mkuu, ataambatana na nani kwenda huko?
Toka hapa Dar es Salaam ataondoka mwenyewe. Akifika Arusha ataungana na askari wa kule na kufanya hilo zoezi.
Nina ushauri mkuu, ingekuwa vema kama Inspector J Plus ataongozana na Assistant Inspector Eva, anaweza akamsaidia kwa mambo fulani fulani kule.
Wazo lako ni zuri. Itabidi iwe hivyo navyo. Nafikiri inspector umeelewa.
Ndiyo mkuu.
Itabidi umjulishe Eva na mpange safari ya kwenda huko. Sawa?
Sawa mkuu. Hawa ni nani?
Hao ni jambazi wenzie na Kishoka.
Mmewakamata wote au kuna ambao waliokimbia?
Tumefanikiwa kuwakamata wote.
Hawajawasumbua?
Usumbufu wameleta kidogo, lakini tumeweza kuwakamata wote.
Hongereni sana.
Asante sana.
Sasa mimi na wewe tunatakiwa tusafiri kwenda Arusha. Malizia taratibu za kiofisi, kisha uende nyumbani ukajiandae.
Sawa Inspector.
Nimeishiwa wapiganaji. Uko umuhimu wa kusafiri nje ya nchi kutafuta wapiganaji kwa gharama yoyote ile.
Bosi, Nyika ni mpiganaji wa kawaida tu. Sioni sababu ya kwenda nje ya nchi kutafuta wapiganaji wengine. Hapa hapa Tanzania wapo.
Unaongea pumba gani wewe? Wapiganaji wote tunaowatumia ni Watanzania maarufu na wako fiti, lakini wamechemka kumpiga Nyika. Wewe bado unang'ang'ania tutafute wapiganaji wa hapa nchini. Unataka nifilisike, sio?
Samahani bosi.
Nilivyopanga ndivyo hivyo hivyo. Kesho nitaenda Arusha kwa ajili ya mipango ya safari. Tokeni hapa.
Jambo afande.
Jambo.
Naitwa Magdalena, nimeagizwa kuja kuwapokea.
Okay.
Karibuni Arusha.
Asante sana.
Ni muhimu kuweka mkazo juu ya tatizo hili, na ndio maana kutoka makao makuu wamewatuma Inspector J Plus na Eva kuungana na ninyi ili mtu huyu apatikane. Karibuni sana.
Asante sana mkuu.
Kwa kuwa ninyi ni wenyeji zaidi wa mkoa huu wa Arusha na vitongoji vyake, itabidi mkae na Inspector J Plus mpange namna ya kuvamia Mererani ili Seba apatikane, na mhakikishe amani inakuwepo. Sawa? Sawa. Naamini mtafanikisha. Nawatakia kila la kheri. Mnaweza kuendelea.
Nenda katafute hoteli nzuri ya kufikia na yenye hadhi.
Sawa boss. Sawa boss.
Utatukuta hapa mgahawa.
Sawa boss.
Hakikisha unapata hoteli yenye hadhi.
Sawa boss.
Amani Inspector.
Bila samani.
Unaonaje leo twende tukatembelee katika kumbi mbalimbali za burudani? Huenda tukapata dondoo za Seba au kukumbana naye kabisa. Kwani Arusha na Mererani ni pua na mdomo.
Wazo lako zuri. Itabidi tufanye hivyo.
Bosi wetu amevutiwa sana na urembo wako na yuko tayari kutoa kiasi chote cha pesa. Twende ukaongee naye.
Nyinyi mna kichaa? Mnamfahamu huyo binti? Tafadhali jiepusheni na matatizo yasiyokuwa ya lazima. Naomba mturuhusu tuondoke.
Wewe hatukuhitaji. Tunayemhitaji ni huyu binti. Jina lako nani?
Hupaswi kujua.
Pumbavu kabisa nyinyi. Watu wawili mnaweza kupigwa na mtu mmoja.
Yule mtu ninamhitaji mimi. Twendeni tumfuate. Oya, oya, oya. Unalalalala nini? Umeiona gari ile pale iliyotoka sasa hivi muda mfupi? Tunaifuata, hakikisha usiipite. Samahani ndugu,
Yaani bado mnazidi kutufuata tu.
hatukuja kwa ajili ya huyo mrembo.
Ila
Kwa sasa nakuhitaji wewe.
kuhusu nini?
Naitwa Mr. Mark, mfanyabiashara mkubwa wa madini Mererani na hapa jijini. Kuna biashara nzuri nataka kufanya na wewe. Kama hutojali, tafuta sehemu tuongee. Mimi pia huwa najishughulisha na michezo ya kickboxing. Kwangu mimi ni kama burudani. Kwa mtu kama wewe ni kazi na ni sehemu ya maisha yako. Nahitaji uwe mpiganaji wangu. Niko tayari kukulipa kiasi chochote cha pesa unachotaka endapo utanikubalia.
Samahani sana ndugu. Mimi si mpiganaji kama unavyodhani wewe. Niko hapa Arusha kwa mapumziko mafupi. Ila nipe muda nifikirie. Nipe business card yako kwa mawasiliano zaidi.
Nitashukuru sana endapo utanifikiria. Ilikuwa ni safiri nje ya nchi kutafuta wapiganaji. Ukinikubalia utanipunguzia mzunguko.
Usijali.
Unaitwa nani?
Ni mapema mno kufahamu hilo. Utanifahamu zaidi tukiwasiliana wakati ujao. Usiku mwema.
Wale watambua kama ninyi ni askari.
Hapana. Na hata jina sijamtajia. Ila ameniachia business card yake kwa mawasiliano zaidi.
Sasa wewe unafikiria nini juu ya hilo?
Mimi nadhani ningemkubalia ili nipate urahisi wa kuingia Mererani bila watu kujua kama mimi ni askari. Pia nikiwa kule ni rahisi kujua Seba alipo na kumfuatilia.
Sasa tutajuaje jinsi mambo yatakavyokuwa yanaendelea? Maana unaweza kukua bila sisi kujua. Itabidi basi utumie mawasiliano ya radio call.
Hapana mkuu. Kwa mawasiliano ya radio call ni rahisi zaidi kujua kama mimi ni askari. Na hiyo ni hatari zaidi. Itabidi tuwasiliane kwa mawasiliano ya kawaida kwa kutumia simu za mkononi.
Okay. Nakubaliana na mawazo yako. Itabidi ufanye kama ulivyopanga. Lakini itabidi uwe makini zaidi.
Usijali mkuu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kila la heri.
Na ulinipa kadi yako kwa mawasiliano.
Aha, nimekukumbuka. Sasa unasemaje ndugu?
Niko tayari tufanye kazi.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa tuonane wapi tuanze safari?
Niko hotelini. Unaweza kunipitia.
Usijali Inspector, na wewe uende salama, ila kuwa mwangalifu.
Sija.
Tunaweza kwenda?
Hapana.
Kuna tatizo?
Alijawa tatizo, lakini linaweza likawa tatizo.
Eleza.
Nahitaji kujua mpaka sasa nimepigana mapambano mangapi na anastahili kulipwa kiasi gani.
Hilo tatizo dogo, Mr. Nyika. Mpaka sasa umepigana mapambano matatu na kila pambano moja anastahili kukulipa shilingi milioni 60. Jumla shilingi milioni 180. Na kwa kuwa umenifurahisha zaidi, nitakuongeza shilingi milioni 20. Jumla itakuwa milioni 200.
Nipatie hizo pesa.
Haina shaka.
Hello boss.
Hebu nenda kwenye hazina ndogo, chukua shilingi milioni 200 niletee hapa sasa hivi.
Sawa boss.
Okay. Sikiliza Mr. Nyika. Mimi ndiye Mr. Joel, tajiri mkubwa na hakuna mwingine hapa Mererani. Ukiwa na shida yote ya fedha, sema tu.
Karibu sana ndugu.
Asante sana.
Kwanza ni vizuri tukafahamiana kwa mara nyingine tena. Naitwa Mr. Mark kama nilivyokujulisha hapo awali.
Naitwa Mr. Pori. Ni mgeni hapa Tanzania. Nimetokea nchi jirani.
Nchi gani?
Ni mapema mno kufahamu.
Nimefurahi sana kwa kukubali kuvunja shughuli zako na kuungana na mimi. Naamini mambo yatakuwa mazuri na mwenyewe utafurahi.
Asante sana.
Wewe binti vipi? Unaenda wapi? Shoot!
Kuwa mlinzi wa migodi yangu huyu. Hello.
Naitwa Mr. Mark. Habari yako bwana Joel?
Oh, Mr. Mark. Nimefurahi kusikia sauti yako. Vipi, umeishiwa unataka nikupe msaada?
Pesa ninayo sana. Sidhani kama itaisha leo. Ila napenda kukujulisha kuwa nimepata mbabe mwingine, nahitaji pambano wakati wowote, saa yoyote kuanzia sasa.
Sasa hello. Hello. Hello.
Vipi, kuna tatizo?
Mr. Mark amesema amepata mpambanaji mwingine na anataka pambano.
Niko tayari kupambana hata sasa hivi.
Wapiganaji wangapi wazuri hapa kijijini?
Wapo wengi, lakini wote hao wamechemsha kwa huyo bingwa wa sasa asiyepigika. Kwa kweli anaumiza sana kichwa changu. Endapo kama utamng'oa, nitakupa 40% ya mali yangu.
Anaitwa nani?
Mr. Nyika.
Kuna bwana mmoja naye
Simfahamu.
huyo Mr. Nyika yukoje?
Ni jitu fulani tulilizuka, tajiri mwenzangu akaliona lina uwezo akalichukua, ndio linasumbua hapa kijijini.
Ana muda gani hapa kijijini?
Hata miezi 6 bado halijafikisha. Vipi Mr. Paul? Mbona sikuelewi?
Ah, hamna tabu. Nilikuwa na tafakari jinsi ya kukabiliana na huyo bingwa. Usijali.
Nipatie maji.
Karibu sana brother Merelani.
Unanifahamu?
Sikufahamu ila mtu mgeni anajulikana tu.
Karibu kinywaji.
Asante brother. Lete bia. Safari.
Kutafuta maisha Mererani.
Usijali brother, maisha utayapata. Ila kujituma ndio siri ya mafanikio.
Kuna ndugu yangu namuulizia na ndiye mwenyeji wangu namtegemea. Sijui unamfahamu?
Anaitwa nani?
Anaitwa Seba.
Simfahamu.
Usikimbie tafadhali, usikimbie. Njoo. Sitakudhuru. Mbona unakimbia baada ya kuonyesha picha hii?
Mtu huyu ni hatari sana hapa kijijini kwetu. Dakika chache zilizopita aliingia hapa bana kuondoka. Watu wote tulimpisha, alipoondoka ndo tumerudi.
Si ulisema mfahamu?
Jina la Seba alifahamiki hapa kijijini, tunamfahamu kwa jina la Mr. Nyika.
Hapana, hilo jina ni geni kwangu, simfahamu.
Halo?
Naitwa Inspector J Plus.
Vipi Inspector? Uko salama?
Ya, niko salama.
Kuna dondoo zozote ulizozipata huko?
Dondoo nilizonazo ni kuwa Seba yuko huku, ila sijabahatika kukumbana naye. Ni mtu hatari sana huku, anaogopwa na kila mtu.
Sasa situje tuvamie huko.
Hapana, ila mjiandae, mipango ikiwa tayari nitakupigia mje.
Okay, sawa, lakini kuwa makini.
Usijali,
Okay. Okay, bye.
Mr. Poli, mazoezi yako yananipa matumaini. Nadhani tutashinda.
usijali, subiri muda ufike.
Lakini hayuko fit kama Mr. Nyika.
Je, umelifahamu jina lake?
Ndio. Anaitwa Mr. Paul. Nilimsikia Mr. Mark akitaja jina lake.
Huyo ni fara tu. Subiri muda ufike, utamuonyesha kazi.
Nakuaminia Mr. Nyika.
Halo?
Halo Eva.
Yeah.
J Plus.
Ehe, niambie ni nini kinaendelea huko?
Kesho ndio siku ya kupambana na Seba.
Yes.
Mnaweza kuja ila muwe waangalifu, sawa?
Sawa, Inspector. Dereva, naomba ugeuze gari turudi haraka kituoni.
Kinaingia hicho. Tukiwa tunasubiri kidume kingine, umefika wakati wa kutambiana sasa kuhusu mambo ya fedha. Nani zaidi na nani mtu wake atashinda. Tuanze na Mr. Mark. Mr. Mark, unatuambiaje?
Milioni 50.
Okay, milioni 50 kwa Mr. Mike. Unasemaje Mr. Joel?
Milioni 150.
Milioni 150 kwa Mr. Joel. Mr. Mike unasemaje?
Milioni 200.
Milioni 200 kwa Mr. Mike. Unasemaje Mr. Joel?
Jamani, jiamini.
Hana lolote boss. Leo tunamfilisi tu.
Sawa sawa kabisa. Milioni 250.
Milioni 300.
Una kichaa!
To Mr. Pori. Naitwa Inspector J Plus. Nililazimika kubadili jina ili nimpate mhalifu wangu Seba, ambaye nyinyi mnamtambua kwa jina la Mr. Nyika. Amemuua mke wangu, amemuua mtoto wangu na kukimbilia huku Mererani kuja kujificha.
Okay, Inspector J Plus. Pokea malipo yako.
Unanipa rushwa sio?
Hapana, sikupi rushwa. Hili ni jasho lako mwenyewe uliloligombania wakati unampiga Seba.
Asante, umeokoa maisha yangu.
Usijali Inspector. Pole sana.
Asante sana.